Yes, ni Oktoba 26 tena ndani ya Kulfi Online TV, wale ambao tumekuwa tukikuletea mwendelezo na update za kila siku za tamthilia yako pendwa ya kusisimua na murua kabisa ya Kulfi Kumari. Sasa katika Kulfi mambo yanazidi kuwa ya moto sana, kwani jana tulimwona Madam Lovely baada ya kufanya jitihada na kupiga simu za huko na huku kwamba popote pale atakapoonekana Kulfi basi auawe, lakini hilo pia limegonga mwamba, kwani tunamwona Kulfi bado akizidi kupeta na kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba anakutana na baba yake. Lakini tulimwona alifanya juhudi hizo baada ya kutoroka kwenye mikono ya polisi, basi anapata backup ya marafiki, ndugu na jamaa ambao anamsaidia kuhakikisha kwamba anakutana na baba yake. Sasa katika episode ya leo ambao ni mwendelezo, tunamuona kabisa Kulfi amekutana na baba yake, ametafuta kwa njia zote zile na ameweza kukutana naye uso kwa uso. Lakini sasa inakuwa kizaazaa kwa Madam Lovely, kwani inasemekana kwamba yule daktari aliyefanya operation anatafutwa. Basi kabla tujasonga mbele katika mwendelezo wa leo, nikusihi tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, basi ni wakati wako sasa. Chini ya video yako kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hayo, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli hii. Basi pale tulipoishia ndo tunapoendelea leo. Ni nyumbani kwa Madam Lovely, basi simu inaita, lakini akiwa na rafiki yake, basi rafiki anamletea taarifa kwamba hii imeshakuwa ni hatari sana Lovely, kwani simu zimepigwa popote pale ambapo kwenye hospitali aliyokuwa amelazwa Skandar. Sasa hii itatuletea shida. Basi Madam Lovely anashangaa sana kwa taarifa hizo, kwani tayari zinamtia kiwewe na zinamtia mashakani kwamba tayari imeshagundulika kuwa je, labda yeye ndo aliyemficha Skandar au la. Lakini sasa kwa upande wa Kulfi amepiga jitihada kubwa sana, na leo tunamuona amekutana na SSG Skandar Singil na kumwambia baba, natamani sana nikutibu yani, lakini sijui ni namna gani ya kufanya upone. Basi tunamuona Kulfi anatumia akili nyingi sana, na katika hilo basi mimi namwamini kabisa hawezi kufeli, atahakikisha baba yake amepona. Kama alifanikiwa mpaka akafanyiwa operation, basi katika hili majeraha hayo machache anahakikisha kabisa atapata njia ya kuhakikisha kwamba SSG wetu anapata nafuu. Yes, lakini pia nyumbani kwa upande wa Amaira tunamwona Amaira amebeba mkoba ambao ule mkoba sijui ndani una nini. Basi anapita katikati ya watu wengi huku akiwepo Madam Lovely pamoja na Kulfi, lakini watu marafiki wengi pale wakiwepo, lakini nyuma pia akiwa amesindikizwa na marafiki zake. Basi anakutana na Madam Lovely. Madam Lovely anamwambia kipenzi, nikabidhi hiyo. Basi Amaira bila wasiwasi anampa bila kujua labda huko ndani kuna nini. Basi inakuwa ndo hivyo, lakini anapomkabidhi tu basi marafiki zake na ndugu zake na Kulfi basi wanamnyang'anya Madam Lovely. Je, kwenye mkoba ule kuna nini au kumebeba siri gani ambayo inafanya mpaka watu hawa wanang'ang'ania mkoba huo? Tutajua, tuendelee kusonga mbele mwanzo hadi mwisho. Basi tunamuona pale wanavutana kweli kwa ajili ya ule mkoba, wanavutana na hatimaye Madam Lovely anafanikiwa kushinda ule mkoba, lakini pale pale Kulfi yeye anaondoka, anawacha kwenye kizaazaa kama hicho wakiwa wanavutana. Basi kule ndani kulikuwa kuna headphone ambazo tayari zilikuwa zina rekodi ya sauti ya Kulfi. Basi baada ya muda mfupi Madam Lovely akiwa na Muhinda wanaifungua na kusikiliza ni nini kinaongelewa. Basi wanaisikia sauti ya Kulfi ikisema, tumepiga simu kila mahali na daktari aliyemfanyia upasuaji SSG Skandar Singil kwa sasa hatumuoni na tunamtafuta kwa sababu kuna mikoba yake na vifaa vyake vingi aliviacha, kwa sasa hajulikani yuko wapi. Hapo ndo Madam Lovely basi anapata ukichaa, kwani yeye ndo anayejua kwamba yule daktari yuko wapi, na yeye ndo anayejua kwamba Skandar Singil alikuwa wapi kwa muda wote huo, alikuwa amemficha kwenye chaka gani. Sasa hii ikigundulika, ina maana tayari ni makosa makubwa na yatampelekea hatiani. Tunaona alisamehewa kule gerezani kwa kipindi kile baada ya kupatikana na hatia kwamba alisababisha ajali kwa Nimrat ambaye alikuwa ni mama yake na Kulfi. Basi alikaa gerezani, lakini kutokana na nidhamu aliyoonyesha basi alipunguziwa kifungo na sasa yuko huru kabisa, lakini bado anaendelea kufanya uhalifu ambao unazidi kumtengenezea makosa, na huenda ikawa wakati huu tena akarudi jela moja kwa moja. Basi tunamwona baada ya kusikia sauti hiyo anashikwa na butwa sana, huku akiwa anashangaa asipate kujua kwamba ni nini atakifanya juu ya hilo lililoendelea. Tumemwona akishindana na Kulfi, lakini Kulfi ni binti ambaye anatumia akili nyingi sana kuhakikisha kwamba anasovu matatizo yake. Basi muda unazidi kwenda na mambo yanazidi kuwa mengi zaidi, huku kila mtu akichanganyikiwa kwa sababu kila mtu anataka kushinda katika gemu hili. Lakini basi baada hapo Kulfi alivyoondoka pale alienda kukutana na SSG kwa sababu sasa hivi ameshajua, lakini tunamuona SSG kwa sasa haongei. Ina maana sauti sijui imepotea au nini tatizo ambalo linamsumbua, au ni majeraha na ile operation aliyoifanyiwa. Basi kwa upande wa Madam Lovely, basi naye anachemsha kichwa kwamba afanye kitu gani kuhakikisha kwamba mchezo huu anaushinda bila wasiwasi. Lakini upande wa Maira yeye anaendelea tu kufanya mambo yake kwa sababu tunajua yule ni mtoto, hawezi kufanya lolote, lakini haonyeshi ushirikiano kabisa akiwa pamoja na Kulfi. Kwa sasa yuko pamoja na Madam Lovely, na Madam Lovely ameiteka akili yake. Ule ushirikiano ambao alikuwa nao mwanzo yeye na Kulfi kwa sasa haupo tena. Basi tuendelee kusonga mbele. Tunamwona Mohinder kwa sasa hana ushirikiano kabisa na Kulfi kwa sababu sioni support yake juu ya binti yake, na sijui ni ile bifo toka mwanzo kipindi kile yeye na Skandar, ndio maana basi anafanya hivyo. Lakini bado mambo ni magumu sana kwa upande wa Madam Lovely, lakini bado mambo ni magumu sana kwa upande wa Kulfi. Sasa je, katika episode inayofuata Kulfi atafanikiwa kuhakikisha kwamba anamtoa kule aliko Skandar na kupata matibabu ili apone, au itakuwaje? Au Madam Lovely basi atakuja kumchukua Skandar na kumhamisha kabisa kumpeleka sehemu nyingine. Mimi na wewe hatuna la ziada, tuendelee kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kualika wafuatiliaji wengine ili channel hii izidi kukuletea update za kila siku hapa hapa. Mimi sina la ziada, nikwambie bye bye.